Anapona. Wakienda pale hawafanyi uganga ya uchawi, wanafanya uganga ya Yesu, wanafanya uganga ya Yesu. Na kama hawezi kuja hapo wakufe tena, sio tafadhali, wakufe fa fe fi fo fu, wakufe. Hata kama umeingia hapa na mama yako ni mchawi, jiandae. Hiyo sio tafadhali. Hata kama unanitazama, kama baba yako ni mchawi ama huyo mume wako, ajiandae, jiandae, jiandae. Na hicho kiboko cha wachawi, jiandae. Kwani ni huyo atakuwa wa kwanza? Kwani nimeoa wangapi? Eh? Nimeoa wangapi? Wengi nafaa kuandikiwa mada. Eh? Nafaa kuandikiwa mada. Mada kesi sio? Eh? Sababu si mara ya kwanza kuua, nitaua na naendelea kuua. Na wanaofanya biashara na madawa za uganga, hizo biashara zote zisambaratike. Moto itoke from nowhere, ichome hizo biashara zote. Zote ziishe. Sema ziishe. Ziishe. Na sio tafadhali. Ah, sio please. Hakuna please hapo. Ah, ati please. Hakuna. Eh? Ati please. Sasa huyu mzee amefungwa, ana kazi, afanikiwi, watoto hawafanikiwi. Si kweli?
Ni kweli.
Huyo mchawi amekufanyia hivyo nimhurumie?
Hapana, mpaka kufa.
Afwe leo. Leo. Afwe leo. Ama nimekosea? Tuko sawa? Leo. Sio Mkamba. Leo. Sio mzuri. Kama ananisikia ajiandae, jibu ni moja, akufe ama aokoke. Kama hawezi kuokoka, kifo cha uchungu tena ghafla. Fa fe fi fo fo. Rudia tena. Fa fe fi fo fo. Tena rudia. Fa fe fi fo fo. Utateswa na uchawi mpaka lini? Utahangaishwa mpaka lini? Mwanangu, vile nimekanyaga hapa ni kiboko cha wachawi. Yeyote aliyehusika kufunga maisha yako, yeyote aliyehusika kufunga watoto wako, yeyote aliyehusika kufunga ndoa yako, akamatwe leo.
Amen.
Kama alichukua ndoa yako na sasa anajienjoy na ndoa yake sasa. Niko na mume. Niko na bibi. Watakosana ghafla, ghafla, ghafla. Ghafla, ghafla. Hiyo ndoa zao zisambaratike. Na warudi kwa ndoa zao. Warudi kwa ndoa zao. Kila mtu anyamazie kisima. Kisima chake. Kisima chake. Say yes, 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 yes. Watoto hawatakosa school fees kwa sababu ya huyo. Watoto hawatakosa kusoma kwa sababu ya mpango wa kando. Leo tumekataa kwa jina la Yesu. Tumekataa katakata. In the mighty name of Jesus. Itatuma kunguni mpaka kwa hicho kitanda. Wakianza kulala hakuna usingizi, hakuna kulala, hakuna kupumua. Kunguni zinawatembelea kuwatembelea, zinawakosesha amani. Mpaka huyo mzee aseme leo mimi kuanzia leo sitawahi kuja hapa. Wewe ni mchafu, wewe haujui kutengeneza. Tafadhali mke wangu, niache Watakosana ghafla. Na atamwambia my friend, hatamuita dear, atamwambia my friend, you know what, from today you are my enemy. Na kuanzia leo tunaitwa kitu kinaitwa divorce. Mimi kwako sitaki, ni afadhali nirudi kwa mke wangu, afadhali nirudi kwa mume wangu, afadhali nirudi kwa mke wangu. Ninaomba mwanangu utendewe leo, upewe haki yako, haki yako, haki yako.
Wachawi wote Bwana
Uwamalize, wachawi wote Bwana uwamalize,
mipango yote ya kando
uwamalize, mipango yao Bwana uwamalize,
WANGANGA wote
uwamalize, WANGANGA wote Bwana uwamalize.
Ninaomba mwanangu, mganga wako akikufa uanze kuinuka kikazi, uinuke kibiashara, uinuke kindoa. Kama walifunga usipate watoto,
Ninajua vile nitafanya. Niachie mchawi wako nimshughulikie. Niachie mchawi wako nifanye nini? Nimshughulikie. Nifanye nini? Wakati unapenda maombi, mchawi anakuogopa. Ukipenda maombi. Leo usiku nimekuwa hapa na tulikuwa wengi kwa maombi. Penda kuomba usiku kuliko kuomba mchana. Mchawi anakuja na kuroga wewe usiku. Asubuhi ukiamka, niko sawa, niko sawa. Kidogo kidogo unauma na kichwa. Umeelewa? Anakuja na kuroga usiku, anaweka uchawi kwa mlango yako. Wewe ukiamka asubuhi, ukinyauka ile uchawi, ile miguu inakuwa affected. Unaanza kuwa mlemavu. Sio ulemavu ambayo ulizaliwa nayo, ulemavu ambao umetokea, ambayo ni ya kimapepo. Na wewe uelewi, unaanza kukimbia kwa hospitali. Kumbe sio uchawi, sio ugonjwa, ni uchawi inafanyika kwako. Na wewe uelewi kabisa. Uchawi haidungi sindano. Uchawi haijui dawa. Uchawi haijui wewe utaolewa. Uchawi haijui utapata kazi. Haijui mpaka.